Good morning, karibu AyoTV na millardayo.com. Leo ni Julai 1, 2018. Kwanza nitangulie kukuomba radhi kutokana na magazeti kukujia katika mfumo ambao haujauzoea, yani nikimaanisha kwamba kwa mfumo wa sauti ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini pia kuchelewa kuanza kukuletea magazeti kwa siku ya leo. Lakini nikuahidi tu kwamba tutaendelea kutimiza jukumu letu la kuhakikisha magazeti yanakufikia kila alfajiri ndani ya AyoTV. Lakini nianze kukuletea taarifa ambazo zipo katika magazeti yetu kwa asubuhi ya leo, na nianze na gazeti la Tanzania Daima ambapo nasema Lissu atoboa siri ya dereva wake, aanika video za mazoezi yake Ubelgiji za gumzo. Lakini habari nyingine inasema taasisi ya Moi ya wapasua wagonjwa 22, mali za rais kupigwa mnada. Ni habari pia nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Kwa kuna picha inamuonyesha Tundu Lissu akiwa anafanya mazoezi, na picha nyingine inamuonyesha dereva wake akiwa amebeba nguo. Lakini habari nyingine inasema utata wagubika maofisa usalama kupigwa risasi, yadaiwa walikwenda kumkamata mfanyabiashara Zakaria. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Mstaafu polisi atorosha wazungu kwa mabaibui. Ni mstaafu polisi atorosha wazungu kwa mabaibui. Katika ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo, anasema Simba yaanza kwa kasi ya 4G Kagame. Nyota wapya Adam Salamba, Marcel Kaeza wapeleka kilio Somalia. Ommy Dimpoz akwamisha Mo Fire kuingia sokoni. Wakati habari nyingine anasema Argentina ya Messi out. Tanzania Kenya za kabana ko EAAR chini. Ni habari ambayo inapatikana gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu linasema mfanyabiashara wapiga risasi maofisa usalama. Shuhuda adai walimfuata ofisini kwake wakazuia gari lake alipotoka wakataka kumkamata. Alipohisi kavamiwa akajihami. Lakini habari nyingine inasema tamu chungu bajeti 2018 2019 kuanza leo. Watakaolia sekta ya ujenzi, mafuta, kubeti, bia juu, tomato sosi, bodi ya korosho. Watakaonufaika wafanyabiashara, wafugaji, sekta ya afya, taulo za kike na vinywaji. Wakati habari nyingine nasema mbunge Lema askari wa kunjana mashati. Rais Trump amwita mezani Putin. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania linasema Kylian Mbappe aipeleka Ufaransa robo fainali, atupia 2, Argentina ikifa 4-3. Simba yatoa dozi Kagame. Ni gazeti la Mtanzania hilo. Nikiliweka pembeni gazeti la Mtanzania, shika gazeti la Nipashe ambalo linasema tajiri awatwanga risasi maofisa usalama. Lakini habari nyingine inasema milioni 300 mashujaa kujenga barabara. Wakati habari nyingine inasema bwana harusi afariki dunia siku moja kabla kufunga ndoa. Ni gazeti la Nipashe hilo. Katika ukurasa wa nyuma, Ramos Piku watishwa Urusi, Hispania yasema leo ni mechi ya fainali. Salamba aanza kazi Simba Kagame. Alisson kumpeleka coaches Madrid. Ni kipa huyo wa Chelsea. Gazeti la Nipashe hilo katika ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Gazeti la Tanzanite lenyewe linasema JPM kuandika historia matumizi ya flyover. Ujenzi barabara ya juu Tazara kukamilika Septemba, ni daraja la mfano Afrika, majaribio kuanza Oktoba. Majaliwa NHC mna jukumu la kuwafikia watu wa chini. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Dr. Shein, ipo haja Wizara ya Ujenzi kuwa na vifaa vyake kukamilisha miradi. Katika ukurasa wa nyuma, Argentina out, Ufaransa yaipiga 4-3, Simba yaipiga Dakada 4G Kagame Cup, yatuma salamu kwa APR Singida United. Tuichangie Biashara United ibaki ligi kuu. Gazeti la Mtanzania hilo katika ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Katika gazeti la Mwananchi lenyewe anasema namba 4, 5 na 9 za tamba bunge la budget, mawaziri kikaangoni wanne, Dr. Philip Mpango, Charles Mwijage, Luhaga Mpina, Dr. Mwigulu Nchemba, Dr. Hamis Kigwangalla walikuwa kikaangoni. 9 zilizokuwa moto, maji na umwagiliaji, mambo ya ndani, afya, kilimo, fedha na mipango. 5 wabunge wagonjwa Nimrod Mkono, Tundu Lissu, Amil Aji, Steven Ngonyani na Sonia Juma. Lakini habari nyingine inasema mwanamume mwenye kiuno inchi 40 na mwanamke inchi 35 wana vitambi. Tajiri wa mabasi ahojiwa tuhuma kuwapiga risasi maofisa usalama. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Katika ukurasa wake wa nyuma linasema mitambo mipya Simba yajibu kwa kishindo. Burudani kombe la dunia yaendelea. Ni gazeti la Mwananchi hilo katika ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Mwanaspoti anasema Simba mziki mnene, Salamba Kaeza waanza mambo wawa usipime. Show ya Mbappe Messi chali, Cavani amrudisha Ronaldo kwao. Ukimzungumzia Zahera umeumia.
Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema show ya Mbappe, Messi, Charlie. Ni kombe la dunia hilo. Katika gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mbele nasema tunaanza upya, ikiwa inaonyesha Simba baada ya kushinda mechi ya jana. Simba yapiga mtu 4G Kagame Cup. Salamba Kaeza wapeleka kilio Somalia. Shikamoo Mbappe, siri ya kutimka Mbenini Yanga hii hapa. Katika ukurasa wa nyuma ambao ndipo nahitimisha inasema shikamoo Mbappe, atupia mbili Ufaransa ikimstaafisha Messi. Hivi ndivyo ambavyo nimehitimisha kukuletea habari ambazo zimeandikwa katika magazeti yetu katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa siku ya leo. Hii ni Ayo TV, endelea kukaa karibu nasi kwa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini pia kutana nasi katika mitandao ya kijamii. Instagram jina ni Millard Ayo, Twitter unatumia Millard Ayo underscore, Facebook jina ni Millard Ayo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.